Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Nikukaribishe tena katika chaneli yetu hii pendwa ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Usiache kunitafuta kwa simu nambari 0765323307. Jini Usamba na historia yake, hii ni sehemu katika sehemu za vipande vya darasa hii ya Jini Usamba ni sehemu ya tatu. Wakati ambapo Jureji anaweza anapokuwa ni mwenye kupata habari na historia ya dawa hii kutoka kwa huyu babu, kwani ni dawa ambayo ina changamoto kubwa sana na imekuwa na changamoto kubwa sana katika uchumaji wake na uchukuaji wake. Walivyokuwa ndani ya pango lile, kumbuka tulielezea kuwa ni pango ambalo lilikuwa na maajabu kidogo, lakini na changamoto nyingi sana. Bismillahi masha Allah, walipokuwa ni wenye kufanikiwa kuipata dawa hiyo ndani ya kile chungu ambacho wamekikuta pale, ambacho ndani yake ndio ilikuwa hiyo dawa imo, waliweza kurudi ili kutoka nje warudi nyumbani. Kumbuka nyuma, wakati wanaingia pale katika mlango wa kuelekea ndani kwa ajili ya kuifuata dawa ilipo, walisikia kishindo cha ajabu huku nyuma. Wakati wameshafanikiwa kuchukua dawa hiyo, wanarudi kabla ya kufika katika mlango ili utoke mlango wa nje kabisa, akasema tukakutana na lijinyoka likubwa sana ambalo kwa ndani lilikuwa limeweza kuziba ule mlango, kwa maana njia ile kuelekea katika mlango wa kuweza kutokea nje. Wallahi tulipatwa na taharuki ya hali ya juu, tulitamani turudi, lakini sasa kurudi na huko ndio mwisho wa hakuna mlango wa kutoka nje. Je, tunafanyaje? Nyoka kubwa sana haikuweza kutupa njia ya kuweza kutoka nje, isipokuwa ilizuia njia. Tulikaa hapo takriban kwa muda wa dakika 20 mpaka 25, anaelezea mzee. Kisha baada ya hapo baba alipatwa na mawazo au alipata wazo, akawa anazungumza kwa kusihi kwamba enyi wahudumu au enyi wamiliki wa dawa hii, nimekuja hapa na kijana wangu kuifuata hii dawa, lakini lengo kubwa si lengo baya, ni lengo zuri tu. Akaongea pale akasihi kwa kama kawaida yake au kama kanuni zao wenyewe wazee hao mababu. Alipomaliza nyoka yule aliweza kujirudi, lakini sio katika mazingira ya kuwapisha wawapite waendelee na safari yao. Bado nyoka alizidi kuwa pale na alikuwa ni mwenye kuganda katika eneo hilo. Ndugu yangu msikilizaji, mzee akapatwa na wazo, labda tuweze kuirudisha hii dawa tukaiweke katika kile chungu, basi si tutoke, pengine labda hatukuruhusiwa siku ya leo kuweza kuichukua na kuipata hii dawa. Kweli wakarudi mpaka pale katika kile chungu, wakaweza kuimimina, yani kuirudisha katika chungu kile, kisha wakaweka kama wajadnahu, sema tukarudisha kama ambavyo tulivyokuwa tumekikuta awali. Kisha tukawa ni wenye kurudi kuja kuona kwamba yule nyoka ametoka, kwa kuwa tumesharudisha dawa zake zao. Narudia tena, wengine wanaitakidi ni mizimu, wengine wanaitakidi ni viumbe wa kijini. Anyway, kila mmoja na tafsiri yake katika hilo, na kila mmoja atakuwa na mwenyewe anafikiria ni kitu gani, lakini tu hakika waqia imetokea hiyo katika mazingira kama hayo ambayo alikuwa akinielezea mzee wangu huyo. Mwenyezi Mungu amuhifadhi na awahifadhi wazee wetu wote insha Allah, na sisi wote kwa ujumla. Akasema wakati tunarudi tukakuta ile nyoka ipo, lakini cha ajabu ilikuwa imetulia na ilikuwa imezinda na imeziba njia ya kutokea, lakini wakati tunakuja hivi yeye ndo anarudi, yani anakuja huku tuliko, kwa maana kama anatufuata nyuma nyuma, anatufuata kwa mbele. Sasa akasema wallahi, tulivyomuona yule nyoka mwanzo, kumbe ni likubwa sana lile nyoka, likawa linakuja, tukawa tunataharuki. Sasa tukawa tunarudi huku huku kwenye chungu, likiwa linatufuata huku likiwa limenyenyua bichwa kubwa na kulielekeza mbele huku tuliko. Wallahi nilitaka kupiga makelele, lakini mzee alinisihi akasema, usije ukatoa na usije ukalia, Mungu tu atatustiri na Mwenyezi Mungu atatunusuru. Mpaka tukafika kwenye kile chungu sasa, kwenye ukuta huku hakuna mlango, nalo limekaribia na limesogea karibu. Nyoka yule akawa anaashiria katika kile chungu, alafu anatoa kichwa, anamuelekeza, anaelekeza tuliko, yani kama kuna ishara fulani anatuelekeza, anaielekeza tuweze kufanya.
Mimi sikuwa ni mwenye kutambua lolote. Mzee akaelewa. Mzee akasema maana yake ni kwamba tuchukue kiasi, tusichukue mwingi. Dalili hapa inaonyesha au maana yake inaonyesha kwamba mwanzo walikuwa wamechukua mwingi sana, sasa ilikuwa haitakiwi hivyo. Kweli wakachukua kiasi walichokichukua, mwingine wakauacha mule mule na wakafunika na wakaweka kama ambavyo walivyoweza kukuta. Asema tulivyochukua tu kiasi, mzee alivyochukua kiasi, mimi akaniweka nyuma. Wallahi yule nyoka baada ya hapo mzee kuchukua tu kiasi, basi yule nyoka akawa ni mwenye kutangulia na akawa ni mwenye kurudi, akatuacha pale. Tulimwacha aondoke kama hatua tatu nne, kwa kuwa mle ndani mna giza kubwa sana. Basi baada ya hatua mbili tatu na mwanga wetu wa tatu uliokuwa nao, basi huwezi kuona tena. Kweli baada ya hatua mbili tatu mzee akaniambia twende. Mzee akatangulia, mimi nikabaki nyuma. Tukatoka na hatukumuona yule nyoka tena. Allahu akbar. Tukatoka mpaka katika mlango wa nje. Kisha baada ya hapo mzee ndio akanieleza, akaniambia tumefaulu kijana wangu, basi tuweze kurudi. Mzee yule akasema tukarudi mpaka nyumbani. Mwenyezi Mungu alitunusuru tukafika nyumbani salama usalimini. Sasa hapa pana ibra kubwa sana. Ndugu yangu, huyu Usamba ni dawa ambayo utaweza kuitumia katika mambo mengi sana na harakati nyingi sana. Inafanya kazi ya kuvuta, inafanya kazi ya kupiga pia vile vile kama kisas, inafanya kazi ya kuosha nyota yoyote ile ambayo imezima, imeibwa, imechukuliwa, imeyeyushwa, imepeperushwa, imezikwa, imetundikwa, basi kwa utaratibu ambao uliopo dawa hii itaweza kurudisha, na uwezo ni mkubwa sana kuweza kuirudisha hiyo nyota. Ni dawa ambayo ina nguvu za kiumbe au viumbe. Utaweza kuiweka katika kiganja chako cha mkono, katika kidole, kwa utaratibu ambao utakaokuwa unaelekezwa au kuelekezwa wakati unapochukua au unapoona, basi inawekwa na unainuiza. Kwa mfano, ninataka ewe dawa nikutume uende mahala fulani ukabadilishe akili ya mtu fulani, yani hivyo. Au nataka uende mahakamani, kuna moja mbili tatu, mimi nimehukumiwa, una kesi fulani. Katika darasa ijayo insha Allah tutaweza kuelezea namna na jinsi ya kuweza kumtuma na kuituma na utafanya vipi insha Allah. Kuwa pamoja nami Jureej Mo Ruhaniyyaat. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.